ZumaridiNews TV.
Upate sifa ya kumiliki na kutawala. Shangilia. Amekuja jemedari wa vita, amekuja jemedari wa vita. Nilikuambia mimi naandaa roho yako, yanakuja kupanda silaha. Achia roho, apande silaha, ukapambane na aliyenyang'anya miliki yangu, na aliyenyang'anya utawala, ukatawale samaki, ukatawale ndege, ukatawale wadudu waliotanda pande kumi za dunia. Karibu Baba, karibu Masihi, karibu jemedari, karibu Baba. Tunahitaji silaha, tunahitaji makombora, tukaondoe waliotunyang'anya haki zetu za msingi. Tupe Baba silaha, tupe silaha. Karibu Masihi, karibu karibu.
Hapo leo shetani ajiandae. Haki zetu za msingi. Leo shetani huko anaogopa. Kuingiza yake. Mtumishi, ubarikiwe kabisa. Nakuongeza nguvu zingine.
Pokea! Pokea!
Tukae watumishi wa Mungu. Kila mtu ana karama. Unafikiri hapo kuna waambia pokea, siona sasa vitu vinavyojaa ndani yenu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mpigie makofi mtumishi wa Mungu. Mshangilie pastor. Mshangilie pastor mchungaji. Amen. Naomba tukae watumishi wa Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Zumaridi. Mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Wewe ambaye huongei, shauri yako. Amekupa nini? Amen. Amina, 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 amina. Basi watumishi wa Baba, na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua kunipa neema na neema zake, kanikirimia mwanae Mfalme Zumaridi. Hata leo nimekuja mbele zenu, nimeshika maiki hii. Atukuze Mfalme Zumaridi kwa habari ya kuenda kukupa silaha. Sema silaha. Sema silaha. Kwenda kupigana adui. Kwenda kupigana adui. Niko tayari kubeba silaha. Niko tayari kubeba silaha. Zumaridi nisaidie. Nina hasira na shetani. Nina hasira na shetani. Anayenipangia ni wawe. Anayenipangia kunichoma mafuta. Anayenipangia kuniweka msukule. Nina kiu na yeye. Siku ya leo nahitaji nimtafune. Kabla hajanitafuna mimi, namtafuna yeye. Kwa jina la Zumaridi, ajiandae. Naja upesi. Mwambie shetani naja upesi. Jiandae. Subiri nijazwe na baba yangu. Nakwambia watoto wanadamu wote duniani ni vipofu. Wanaona lakini hawaoni. Ndipo hivyo niambia mimi hiyo. Wanaona lakini hawaoni. Je, mmeona haya? Haya ambayo mimi Mungu nimeyafunua, walikuwa wanayaona? Walikuwa wanayajua? Akaniuliza Swali hilo. Ndivyo ujue kwa kujua kwamba wanadamu ni vipofu, hawaoni. Kibinadamu hivi tunaona vitu vya kibinadamu tu ndio tunapoviona sisi. Na kuona wewe mwanadamu mwenzangu, naona karatasi hapo, naona leso, naona kiti, naona mtumishi ameweka simu mfukoni, naishia hapo. Kumbe kuna kuona zaidi ya kuona. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Kuna kuona zaidi ya nini? Zaidi ya kuona. Kuna kuona mambo ya rohoni na kuna kuona, naona kama hii, naona hii, na kuona wewe, lakini kuna macho ya kuweza kuona zaidi ya kuona. Atukuze Mfalme Zumaridi. Na kweli unakuta wote wamejaa Bugando. Akwenda namsimulia leo mzee Kazinja. Baba mara alienda kutoa vile vyuma alivyokuwa amewekewa huko. Ananiambia baba, watu ili waamini kama unawalinda, waambie watembelee Bugando. Aliniambia tukiwa tu tumekaa hapa kanisani, baba hawezi kujua. Unapoambia baba nawalinda, hawezi kujua baba. Waambie watembelee Bugando namba 4. Wakakute ajali sasa pale baba. Wakazikute. Wakakute watu baba hawana miguu, hawana mikono, hawana nini, madamu yanamwagika. Baba waambie watembelee Bugando, waone vitu ambavyo sisi kanisani kwetu havipo, ni ndoto. Ayule Mfalme Zumaridi, vitu ambavyo kanisani kwetu nini havipo, lakini wale ambao nimewashuhudia sio kwamba hawasali, wanasali, lakini miguu yote haipo. Mwingine amekatiwa hapa hapa, kakatwa, tupo huko. Lakini ukimuuliza unasali, nasali Roma wapi, KKT wapi, wanasali, lakini wamekatiwa miguu hapa, tupo huko, vilema. Ayule madamu yamwagika, madamu, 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 madamu. Lakini angalia sisi umati wote mpaka watoto wetu, mpaka na watoto wetu tunaowanyonyesha waliokuwa wanakimbia barabarani, lakini hamna ajali. Mungu utukuzwe. Watoto zaidi ya 1000 hapa wakija kwenye sherehe wanakaa watoto wengi, tunakodi mpaka viti, Lakini watoto wetu wazima. Ayule Mfalme Zumaridi, ayule Mfalme Zumaridi. Hapo ndipo ujue, ukiambiwa kwamba mbele yako kuna ajali, usiseme ajali wewe, acha kuongea. Ndio maana kanisa hili halina ajali, hatufi ovyo. Ajali hazipo, kwa maana zinaonwa, zinapigwa, zinaonwa, zinapigwa, zinaonwa, zinasagwa. Sema mimi na Bwana Mfalme Zumaridi, zinasagwa. Hasa aliyevunja miguu hapo juzi, kwani asali, mbona miguu yote imeenda? Mbona mimi wa kwangu juu ya pili nimeona? Si hapa. Mbona kama mama wangu niliona yeye yule aliyesagwa miguu na yote ikatoka na akaenda kufa. Haabudu. Tuna Mungu wa ajabu anayeona mbele. Sisi hapa sio vipofu. Atukuzwe mfalme, kwa sababu tuna Mungu anayeona. Sema amina, haleluya. Sio vipofu. Tuna Mungu anayeona mbele, kwamba mbele ya huyu kuna ulemavu, mbele ya huyu kuna ajali, mbele ya huyu kuna kifo hiki. Sio mpango wangu mimi Mungu. Vunja watumishi, sio mchezo. Leo tunakuja kuvunja maagano hapa na mizimu, na hayo ndio yamekalia maisha yetu, yamekalia. Tunapiga majina leo, majina ya ukoo. Piga leo jina lako la ukoo, shughulika, shughulika nalo leo. Haleluya, mfano shughulika leo jina lako mwanawe, njoo hapa mwananchi, ile wewe liite jina wewe, kanyaga hilo jina la ukoo likupishe katika maisha yako. Mteketee. Sema mimi na mfano mtoto mdogo analoka. Yesu, mtoto mjukuu wangu yuko wapi yule mdogo? Yuko wapi? Yule mjukuu mwingine yule mdogo. Mdogo. Mwenda kadogo kaloki katale.
Bahumula. Kama hujampatishia jina atakulilia mpaka utampatishia. Ukimpatishia ananyamaza kunyamaza, ujue umempa ukubwa. Sema na yeye. Leo majina ya kwenu na ya watoto wenu ambao mmewapa watoto, ambao mliwapa ya ukoo, shughulika nayo leo hapa. Shughulika. Apewe sifa mtawala. Shughulika leo. Majina ya kwako na baba na bako. Ulipa mwana njile leo nzoko njile hapa. Piga. Kwa jina tena muwe na hasira. Wewe tu hapa. Muwe na hasira. Toto ndio kama anaroga. Muwe na hasira tena kubwa ndani ya roho zenu. Yaani ulete mgonjwa anadondoka kifafa. Kumbe sio kifafa. Kumbe anapepea. Siku ameletwa hapa usoma na amani. Akatoa siku. Akaongea. Si akazitoa kwa Rebeka. Alivyoenda nyumbani akafungwa kinywa ndi, akawa bubu. Amekaa bubu siku 4. Haongei kabisa. Kwanza walimpiga akaenda kumtupa kwenye mamiogo. Wale wachawi alipotoa zile siri
Namfuata kwenda kumbeba, yani kama mtu anakufa
walimpiga tena kumtupia kwenye miogo. Kwa hiyo ametoa siri. Wakamfunga kinywa. Wamemleta hapa ongei. Jana sasa mle huko juu. Nikamshika mkono, leta mkono. Nikamshika. Ongea. Atukuzwe Zumaridi. Atukuzwe Zumaridi. Sema amina. Amina. Sema pale pale mpaka sasa hivi nikasema havibubu tena. Hapa nimeshamfungua, wakashangaa, hoyomba, jamani hoyomba, jamani. Akasema mpaka sasa hivi anaongea. Alifungwa siku 4 kuna kuongea kutoa siri zetu. Jamani watoto wangu wazuri. Unakazaa vizuri kakijana keupe. Kakikua hako unajua nimepata mume wa kunioa. Nibadilishe na mbegu nizae watoto weupe. Mbona zaa mizimu nyeupe? Sema mimi na watumishi wa Mungu. Tupamba Jumapili muongee sawa? Mkae. Sawa muombe Jumapili muongee, sema ndio. Sema ndio Mungu. Ndio. Na mkae sasa. Zumaridi ni Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tunapoingia kuomba, kamata majina, madhabahu na majina. Jina lako uliopewa na mama yako na la ukoo, sogeza hapa, liko kule. Majina ya watoto ambao hapa wewe. Nimwite mama yangu huyu. Nimwite Njile, atanjile kweli. Angeonjile kwa kukolokologa. Omba kabisa. Tena tuwe na hasira. Sasa hivi mbingu iko wazi. Maombi kama haya iko wazi. Omba katika roho, maanisha, maanisheni. Wana ufalme Zumaridi. Na nisikia watu cha Mungu. Piga mizimu ya ukoo, mizimu ya kichawi, mizimu ya kiganga, mizimu ya kitemi, mizimu ya kichifu. Ndio yanatutesa. Kama nenda vutwa, kama nenda vutwa, unabii mkubwa vutwa, si nini vutwa. Ukisonga mbele kidogo vutwa, ange usonga nyuma. Ukisonga mbele wewe unavutwa. Tunavutwa. Omba kabisa, zamilieni watumishi wa Bwana. Amen. Zamilia. Omba kwa kuugua. Amina. Huku kwamba nimechoka. Mungu yupo. Yupo Zumaridi yupo. Tena yupo. Anataka yule anayemaanisha. Yule mfano. Zamilieni. Kwa nini wachawi wakitaka kutumia kitu katika roho wanafanikiwa? Kabla wewe hujaja hapa. Nilikuwa mlogi huko. Kwa hiyo wanafanikiwa. Wanatuma katika roho kitu kinakuingia, na kama akitaka ufe olecha. Akitaka kuwa biashara zisiende aziendi. Akitaka maisha yako yaharibu yanaharibikiwa. Akitaka kuharibu mwanao wewe chokola Kushughulikia lakini dhambi zako wewe. Kama adui shetani anatuma kipande kwa kupitia ufalme wa giza, na kinatua na kinanena, kinatenda kilivyoagizwa kinafanya. Huyu awe mlevi mpaka apindukie, kama mama huyu bibi alikuwa mlevi mpaka anabeba. Huyu alikuja hapa kama ni bibi,
Yaani katoka kwenye mji wangu, kaenda kutafuta pombe, hadi kurudi hapo. Nimeenda mazima kama siku 3. Niwacha watoto hao wadogo. Huyo alikuwa na miaka 2, mtoto na miaka 3, ndio baba na mama yake. Nikawalea, lakini nikataka kuchomoka. Nikachomoka mazima.
akitoka yale kile kunywa pombe mpaka saa 8 za usiku, halafu mtaa mzima ule anawagongea milango, amkeni, mimi hamwezi kulala, mimi niko nje hapa, tuamkeni wote tukeshe hapa.
Naenda yaani akatoka
Anawaambia majirani walikuwa wanateseka,
na panga ndani, nikamwambia mimi sitoki hapo. Njoo uniue.
anawapigia kelele,
Mpaka mimi mwenyewe nilitaka kutoka hapo. Na pombe ninayo moja kwa moja. Nakuja hapo tu.
walikuwa wameshamchoka miaka na miaka.
Watoto wangu wananifuata wa baba yake na hao mpaka wanachoka. Nikawasikia tu walionitafuta, nikaongeza. Kaenda mazima.
Huyu alikuwa mpaka anakutana misukule kwa macho hivi ya ulevi wake, misukule ambayo ameshaenda kufa, anaona hivi huyu. Lakini sasa hivi sana kana mzuri, pombe ya kichawi ya kupandikiziwa. Kwa hiyo kama shetani anaweza kukutumia kitu na kufunga usizae, na anakufunga uzae, na kufunga usiolewe, na anakufunga uolewe, anakutamkia tu kuona la torwa na kweli uolewi. Hilo ni tamko la shetani. Sasa sisi tuna Mungu, hatuna shetani, hatuna chale, tuna zaidi, tuna Mungu ambaye ni zaidi. Maombi yetu yanashindwa kujibiwa kwa sababu tunakuwa tuna mashaka. Toeni mashaka ili Mungu mshuhudie. Toa mashaka ndani yako ili umuone Zumaridi. Kwa hiyo wachawi waweze wana nini? Wana nguvu za kuzimu hizo zishalaaniwa na Mungu. Sisi tuna nguvu ya juu yenye baraka, yenye moto, yenye tetemeko, yenye radi. Haleluya mfano. Nguvu ambayo inafunua maovu hapa. Inafunua kuna ajali mbele yako, kuna hiki mbele yako, wewe kuna mtu hivi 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 na kweli yupo. Hasa hiyo ni nguvu kubwa tuitumie utumishi wa Baba. Nguvu ya kujua wewe kesho kuna ajali. Wewe kesho kuna hiki. Wewe kuna hiki umepangiwa. Wewe kuna wewe nini? Na hiyo sio nguvu ya kitoto kuweza kujua jambo ambalo liko mbele. Hiyo nguvu tuitumie kwa imani. Mipango yote inakwenda kuvurugwa. Tukiungana, tusio tu kuomba tu pachia, pachia, hata tuna imani. Tunachoka. Tunapiga kelele mbele za Mungu. Tusizidie na machawi yakituma hata yai tu vinza imeandikwa andikwa makurani ikitumwa nene ya mpiga mtu katika ulimwengu wa roho. Yule mtu anafilisika. Sasa wewe una zaidi ya yaivinza. Nguvu ya Mungu ni zaidi ya yaivinza la shetani. Sema haleluya. Ni zaidi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu tumia. Tuwe na imani na utakatifu. Amen. Tuwe na imani na utauwa. Imani na kukaa rohoni na utakatifu. Tuna nguvu kubwa sana ya Mungu hapa. Nguvu ya kuweza kujua mauti ya mtu, unafikiri mchezo huu? Nguvu ya kuweza kujua mauti ya mtu. Na kweli mauti ipo. Biblia inasema kwamba wewe una homa, unauma homa. Mimi kuja kuniambia baba nakushukuru. Mke wangu alikuwa analala usiku, lakini Mungu si aliona hapa? Si aliona hapa kwamba wewe kuna homa na usiku unaumwa wewe. Hiyo homa sio unachemka usiku wewe. Hiyo homa inakuja kukumaliza usiku utakauka. Mume wangu anakuja kuniambia juzi baba hata kazi kaanza jana. Mke wangu alikuwa anachemka usiku kama jiko. Sisi nilikuwa naye kwa utani. Nilikuwa naye nimemtabia Jumapili mimi hapa. Nilikuwa naye mtabia mimi huko. Hona Mungu tuliye naye hapa. Anachemka kama vile anamigwa. Yaani moto. Lakini kama vile anakabwa kama jiko. Lakini Mungu aliona hapa mauti ya Lakini kumbe ndivyo ilivyokuwa inaendelea. Mungu alikuwa anamfunika funika tu. Kaja kuyaona hapa akayavunja hapa. Sema bila maana mfano. Usije kusema kila siku wewe una ajali, kesho una ajali. Angalieni kama kuna ajali huko. Nyama hizi zinazosemwa ndivyo ilivyo. Na ndio maana ndani hazitokei kwa sababu zinaonekana na zinabomolewa. Sema bila hiyo. Uongozi watu zaidi ya 1000, eti asipokee mtu akugonga gari. Watu zaidi ya 1000, ukijumlisha na watoto 2000. Hapo asiwepo mtu akupata ajali wakati watu wanapanda gari. Si ni Mungu huyo? Mwaka mpaka unaisha, hamna ajali. Na wapi unaisha, hamna ajali. Na watu unaisha, mpaka miaka 10 na kitu, 15 ya wokovu huu hakuna ajali wala chochote. Tuna Mungu na sio kwamba zitupati, zinatukosa kosa. Zinatukosa kosa. Haya ni matendo ya Mungu azimati. Ni matukio makubwa. Tuna Mungu, tunajivunia Mungu tuliye naye. Ni Mungu wa ajabu. Juzi hapa mama mmoja amenipiga, ameniambia leo huko, baba nilikuwa nakufa. Nilikuwa nakufa baba, yani Mungu wewe ni Mungu. Nilikuwa nataka kumwagika mafuta ya chips yote na yote yake huyu hapa. Mafuta chips yana hoteli wa Butimba pale hoteli. Anakaanga chips, mafuta mengi yanatokota sasa. Akakama vile kama vile amevutwa, lakini kuja mke ni karai. Ya mafuta. Hebu niambie. Lakini amekuwa yani hapa tu kadogo hapa. Mafuta yote wa. Hebu niambie Zumaridi. Huyu hapa kaalama kadogo tu hapa hapa. Mafuta yamejaa karai yanatokota hivi na chips zimo ndani. Kenda kuyakamia pa yote kabinduka hivi. Yamekuja kama mfuko. Hebu niambie. Alimwambia watu wewe una Mungu. Sasa hivi kwa ungekuwa ubugani, wewe una Mungu. Sio hapa mzima. Eti mama unasema unaomba wewe si haka tu. Haka hapa. Lakini sasa hivi alikuwa Sabato, Roma, KKT, Anglikana wapi Moravian, angekuwa sasa hivi yuko ICU. ICU. Vazi la Jumapili, cheki. Unaona? Yani wewe ukimaanisha hapa utakuwa hivyo kama hivi. Yaani mabaya utakuwa unasikia tu kwa watu. Misiba utakuwa unahudhuria tu kwa watu. Kwambia mabaya utasikia tu na misiba utaisikia tu, utakuwa unapiga tu ngenge hoja. Leo kwa nani? Leo kwa mwana Kambwe naenda unachanga. Leo kwa mwanambiti unaenda unachanga. Leo kwako hamna msiba. Kwako wewe angalia mimi hapa. Nakaa na watu lakini sijatupata huyo. Wote mwaka kunaisha, mwaka kunaisha, mwaka kunaisha. Watu kuna watu wanakaa watatu tu. Kuna watu wanakaa hawa tu au hawa lakini wanadondoka. 160 wewe. Iwe ni watoto, iwe ni wakubwa, hamna hata mauti, hata hamna hata kengele. Kengele kilia hapa ya mbinguni. Na za mbinguni ni ngumu mno. Za kuzimu ndio hivi. Kengele ya mbinguni kuchukua roho ni ngumu mno. Kwa utaratibu. Kila siku hatukuzwe mfalme Zumaridi baba. Mkoa wote tupo wote. Wote wapo. Utakaa na watu mtafuta moja. Mwaka miezi 12, 12 miezi, 12 miezi, 12 miezi. Tangu nimehamia hapa 2017 nani kafa? 2017 nimekaa hapa. Mpaka leo 2024. Sema haleluya.
Hivi waamshagi tuamshe kupeleka nyinyi mnaangusha unaenda chini. Kwa tunapoingia kuomba, vaa silaha, vaa silaha. Sawa watumishi wa Mungu. Yesu anagegete roho ya silaha. Sogeza maagano na jina lako. Jina lazima limemwagiwa makafara. Jina lazima limemwagiwa, limetengenezewa madhabahu kule chini. Ajue mfalme, limetengenezewa madhabahu. Kwa kama lina madhabahu, linamwagiwa kafara. Na ndio maana wewe mwenzangu huku linakuvuta jina. Ajue mfalme Zumaridi, piga sasa. Tangu tumepiga mizimu ni mwaka 2015 huko zamani mno, yameshashiba tena. Leo tupige tena. Nasikia watumishi wa Mungu, vaa uhalisia kule makanisani, hata hawajui kama kuna kuvunja mizimu. Tena kuta mchungaji anaitukuza mizimu, anaitukuza kabisa mizimu, anaitukuza. Mababu zenu mnawasalimia. Sasa mchungaji anaongea, watu wanahamasisha watukuze mizimu yao ili wasaidie. Mchungaji, mizimu ambayo ni shetani mtukuze. Sisi hapa tunavunja dunia nzima, tafuta kanisa ambayo inavunja mizimu. Wale pandeke. Nitafute, ingia mtandaoni uangalie. Hakuna mizimu. Ndio ukisema mizimu umesema shetani, umetaja kuzimu. Mizimu, kuzimu. Ukitaka kubebwa na shetani wewe, lazima mizimu yako iangaliwe na anayekuroga. Lazima mizimu yako aiombe, na mizimu inamruhusu chukua. Sasa kama mizimu inakupenda wewe, kuruhusu uende kwa mateso. Muda anataka kukupa kipande cha kukuua, anaenda kwa mganga. Nini cha kwanza inakutwa mizimu yako inaitwa mizimu ya fulani njoo ya kuja. Inaombwa, inatoa go ahead, unalogwa. Huwezi ukalogwa kama mizimu yako haijasemeshwa. Kipande kikiingia kwako, ujue mizimu imeitwa na adui yako kwa mganga na ikakubali ukalogwa. Sasa mizimu ina faida gani? Kama inanikubali mimi niteseke tena ina faida gani kwangu? Nataka huyu awe masikini. Mizimu inaitwa, inakubaliana, inaungana, unapigwa masikini kama lolo. Wewe mizimu inajilinda, inakwenda uzidi kwa masikini, masikini inakulinda na kukausha wewe. Ayule mfalme Zumaridi. Huyu nataka asizae huyu. Nimpige kitu asizae. Mizimu inaitwa, inakubaliana na mizimu ya mganga. Unafunga kizazi. Mizimu. Eti mizimu ni mizuri na mimi mizimu yangu mizuri na nilindaga. Na kulindaga uzai. Mizimu yangu mizuri inanitetea. Na ala salama na sasa wakati masikio yazidi kuingia kwako. Mizimu hiyo hiyo nimesoma ajira hamna. Kama umepigwa kipande cha hakuna ajira, jua mizimu yako imehusika. Hakuna mwanadamu anaweza akarogwa bila mizimu yake kukubali. Baliona abafumu aba yombe. Abale bafumu hawa hapa. Kile magesi. Magesi nasema uongo hapa. Hawa hapa waseme waganga. Wale waganga. Lazima mizimu yako kwanza ihusike. Unaroga maskini, mizimu imehusika, imekubali wewe maskini. Unaloga ufunga uzazi, mizimu yako imehusika hivyo. Umesoma kazi hamna, mizimu yako imehusika ukose kazi ili ufanye kazi ya uganga. Kwa maisha yenu haya yote yameshikwa na mizimu. Ulikuwa una hela, unamiliki biashara nzuri, Lakini leo umeporomoka, ujue mizimu yako imehusika. Aliyekuroga anakwambia amehusisha mizimu yako na ikamkubalia. Huwezi ukalogwa wewe bila mizimu kuvutwa. Mizimu ndio inatoa go ahead, funga huyu. Mizimu ya kwako, hata kama ni mizimu mizuri. Kwa Kwenda msukule wewe, inahusika mizimu ya ukwako. Unabebwa na kwenda kuliwa nyama, mizimu yako imekubali. Aiwe mfalme sasa hivi. Mtu amedondoka amekufa ghafla, mizimu imehusika. Mbona sisi hapa kanisani kwetu tudondoki? Hii mshajiuliza jamani? Mbona sisi hapa tuanguki na kufa ghafla? Mbona hamna? Kwa sababu hatuyatukuzi, tunayabomoa ndani ya roho zetu, tunayakataa. Say amen, haleluya. Ndio maana anashinda kutubeba, mama tuyatukuzi, wanaoyatukuza mara kwa mganga, mara kadawa, mara wanayatukuza, mara maji ya kuoga kadawa, mara kakogoi mume wangu njoo, mara vile ile aloga dawa, hata hapo wanayatukuza. Unaposhika dawa za kienyeji unamtukuza shetani. Kwa hiyo akitaka kuchukua anakuchukua kirahisi, maana unamtukuza. Sisi hapa tunatukuzi, hatuyatukuzi. Ndio maana ni ngumu kutuchukua, maana tuyapi goa yetu, roho zetu inakataa. Yaani roho zinakataa mizimu, roho zinakataa uganga, roho zinakataa. Na ndio maana vifo vyetu sisi hapa hatupati vifo vya kishetani shetani, kwa sababu hatutukuzi shetani. Hatutukuzi. Tunakataa mambo ya uganga, tushaacha mambo ya kulalamika mizimu, kulameja mizimu na iangalia unaiongelea ongelea mizimu, hatufanyi. Majumbani kwetu hatuendi kwenda kutukuza mizimu, hatuendi kwenda kupailia makaburi kote, tushakata network, tushakata masherehe ya kimizimu ya kimila, hatuendi. Sema bila unafahamu hatuendi. Ndio maana wanaishiwa nguvu ya kutubeba, maana tumeshakata network. Siku ukoo unatuita si tufanye nini cha ukoo? Hakuna hapa. Mimi nishakuwa na ukoo wangu mpya wa Zumaridi. Sema vile wana ufalme. Sio kuna vikao vya ukoo. Kwa hiyo tukapailia makaburi wewe. Pale unatukuza. Pailia makaburi. Unaona pailia pale kuna mbwa, kuna panya pale kupailia panya wewe. Kuna tofali. Ipo siku ndio utakuwa tofali utabebwa. Mambo ya kupailia makaburi ya shetani. Sema neno. Mafugongo, mafugongo hatuendi mafugongo. Hatuendi. Sema neno. Tushakata mizizi ya mafugongo. Hatutaki maukoo ya mafugongo hapa sisi. Hayo ni mamizimu hayo yote. Wanakaa mnapika mnachinja mbuzi, mnakaa basi ni mamila, mnaanza si mafugongo, mavikao ya ukoo ya nini? Mnayavuta. Mnayavuta, mnayaita. Kwangu hamna mifugongo hapa. Hapa ni sherehe za utukufu wa Zumaridi. Au sio watoto wangu? Tukapaile makaburi nipe mchango hamna. Sina mchango. Si hamna, sina siku hizi sina. Toa mchango uone. Utaenda kutoa hela yako. Utapailia kaburi kutoa hela yako, utabebwa. Hakuna. Pailia kaburi. Pailia kaburi wakati wewe umeshakuwa na elimu ya juu. Unajua kabisa ndugu yako hayupo mle. Aliye alikufa vifo vya ajabu ajabu. Kilichozikwa ni nyau, panya, bundi, kunguru ndio yuko mle. Hapo unasema nikapailie kaburi la baba yako. Baba yako ameshapelekwa mbinguni na Mungu. Peleka kaburi la baba yako na nini? Hamna cha mavikao ya ukoo. Nani mbaba anaenda mafugongo? Mnajua mafugongo? Si mnajua? Msisubutu kwenda mafugongo, acha. Tukuza mizimu hiyo. Tupa sifugongo huko. Hapa tuna mafugongo ya Mungu. Sherehe zetu hizi, sherehe zetu hizi ndio mafugongo haya. Ndio sherehe za Mungu za utukufu. Sio sherehe za kimilamila, za kimilamila.
Na mambo ya kimila na wepo humo hamna. Atukuze Zumaridi. Hey, hata ndugu na hata na wao wanafunga ndoa ya kimila, wewe unaenda kushuhudia. Ndoa ya kimila. Ndoa ya kimila unaona unashuhudia pale mandoa yale ya kimila. Na unaenda kuzawadia, unabebwa. Sema mimi na maana ufahamu. Wewe umeshakuwa mtoto wa tai. Lazima uwe na ufahamu wa kimungu. Atukuze mfalme, uwe na ufahamu wa kimungu wa kujitenga na mizimu. Usije katekwa na mizimu bila lazima. Sema ni haleluya. Hey, tuogope. Tutaki mafugongo kujiunganisha na mizimu ya ukoo. Kuna tumeshapata ufahamu wenyewe, kuna wajui, hawana, hawaelewi, na wala hata wakifa leo Mungu anawachukua, maana si hawaelewi, wanapelekwa, wanasamehewa. Sisi mimi na wewe tumeshajua maana ya hiki. Baba amenizuia kwenda kwenye makaburi kupalilia, baba amenizuia hiki, alafu unaenda. Mwenzako naye yuko kule hajui. Siku akibebwa Mungu anachukua anapeleka mbinguni. Wewe utabebwa na nani? Wewe umeshafundishwa, umeshaeleweshwa. Hama jipiganie roho yako. Huyu ni Mungu ameingia dunia. Haleluya. Na ndio maana Mungu huyu anasema na sisi mambo makubwa ambayo ulimwengu mzima hayapo. Hayapo na wala mengine hayajaandikwa. Ambayo anasema na sisi hayapo. Tafuta makanisa yote. Makanisa yote wanaigiliziana tu. Wanaigilizia kama Yesu alifufua na wenyewe wanaoneka mtu kwenye jeneza. Wanampachika mtu mzima mzima anaanza fufuka, fufuka. Kwa mweka wenyewe mzima mzima. Kilema anamfundisha tembea hivi. Hata mimi natembea kama sina hela ya chakula nyumbani. Natembea nipe mchana. Tunaambia wewe nitembea kwa dakika 5 utalipa 500,000. Na ndani unga upo. Natembea dakika 5. Nipe hela yangu. Leta nikaanzishe mtaji mimi. Yule mfano usanii tu, kwa sababu Yesu aliinua kilema. Laiti Yesu asingeinua kilema ingekuwa haijaandikwa. Kwa hiyo asingeweza, wangeangalia wapi? Wenyewe vipya hawana, lakini mimi vipya kerubi si ni vipya? Vipya. Kuumba watu kwa upya sio vipya. Si vipya. Viko kwenye Biblia. Ramani ziko kwenye Biblia. Sasa mautabiri makubwa kama haya. Kumwona mtu vitu vyake vya mbali unavimulika. Wewe kuna hiki mbele yako, unaenda kuipigwa na gari wewe. Kuna mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, yuko hivi, ndio hivyo, na akamjua na ni mteja wake ndio mkubwa. Baba. Mungu wa hivi, kwa nini usiombe mpaka unatoa jasho? Mungu anayesema kiasi hiki, ombeni kwa ujasiri, nusu saa tu, nusu saa tu, tuliza ufahamu, funga milango yako na madirisha katika ulimwengu wa roho, utulize ufahamu wako, usiwazie nyumbani, usiwazie mume alala nje, wewe acha alale, ipo siku atatulia tu na wewe ndani, wewe bila maombi. Ukianza sema pajia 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 mdogo, pajia mdogo, mwambie piga mizimu sio mume wako. Unaambiwa upige mizimu, hujaambiwa upige mume asilale nje. Wewe piga hiyo mizimu ndio inamkokota mume wako. Piga mizimu ya ukoo. Atukuze mfalme sema hivi. Yaani wanadamu wanakugusiwa ndoa zao. Hivi kwenye ndoa kuna nini? Hivi nimuulize Mungu mimi leo. Hivi wewe Mungu wewe, hivi uliweka nini kwenye ndoa? Kuna kitu gani ambacho wewe ulikifinyanga pale kwenye ndoa? Maana mtu hata karama anaweza akaitelekeza kisa ndoa. Akaanza kumtumikia Mungu, ndoa yangu. Ndoa yangu, ndoa yako. Hivi siku unakufa wewe, utaenda na ndoa yako mpaka pale kwenye mlango. Utakufa na mume wako mpaka pale kwenye mlango. Utakuwa baba, mume wangu sasa nimekuja naye hapa, tuingie mbinguni wote. Tuendelee kuishi kwa ndoa yangu mwisho duniani. Ukifika mbinguni hata mume wako hawezi kujua kama alikuwa mume wangu duniani. Na sura hii moja. Unamwacha Sasa ndoa yangu imezuiliwa. Yaani acha tu. Yaani mwanaume amenibana kweli. Yaani jamani mimi ndoa yangu. Kati mwanaume mwenyewe anakusaliti we. Mbona yeye si ndoa yako anaenda kwa wanawake wengine? Yeye mbona si ndoa yangu? Wanawake kama ina Mungu. Atukuze mfano. Unafikiri mwanaume akishakuchoka, unafikiri kwa hata kama ukifanya juu chini ndoa baba. Wewe dili na Mungu tu. Kama ni mpango wa Mungu atamrudisha. Kama sio mpango wa Mungu utapepea jumla. Utapata mpango wako mwingine. Aliye mfano. Kama zinakufa kisa mwanaume. Haki zote, maombi yote wewe uombe karama. Wewe unaombeaga ndoa tu. Baba katika jina la Baba ndoa yangu. Baba ndoa yangu. Ombea basi na karama. Ayule mfalme Zumaridi. Hata Mungu anakuona wewe fake. Wewe kaza kuomba hapo na kukuta hata Mungu anakucheka. Sio wako huyo. Ombea karama yako, mimi nitakuletea wa kwako. Ndoa zinameza karama humu ndani, ndoa zimechinja karama sana humu ndani. Nabii mkubwa ndoa yangu. Nikatunze ndoa yangu. Maono makubwa unasema ndoa yako. Haleluya mfalme Zumaridi. Piga yote ni mamizimu yanakuelekezea kwenye mume au kwenye mke ili usidili na karama yako. Karama ndiyo mambo. Angalieni sisi tunalinga kwa sababu ya karama. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya karama. Mungu tumeweka mbele, vingine vyote nyuma tutakuja. Sema haleluya. Karama ni kitu cha thamani hujawahi kuona. Karama ni kitu cha thamani mno. Hata mimi baba Devi leo sasa sasa turudiane nani? Mimi na mume. Mwanzoni ulikuwa unionionaje wewe? Mwanzo ulinionaje wewe? Si nidharau mimi. Mwanamke mwenye hujasoma, nilikuwa natukana matusi acha. Na kweli nimesha la saba nikijiangalia. Natamani nirudi darasa la kwanza ili nielekee mpaka form 4 na 6. Lakini sasa haiwezekani. Usinisumbue. Mimi namtunza mama yangu alinisomesha. Soma na wewe. Soma na wewe. Hele, hele. Soma mimi. Huyu anapepea. Sasa angalia leo. Angalia leo jamani, Mungu alivyo na majibu. Anakujibu kwa wakati. Anajibu kwa wakati. Wewe tulia tu. Anakujibu kwa wakati. Leo unanyanyasika. Leo unanyanyasika, lakini wakati ukifika Mungu anakutendea. Wewe tulia. Wewe kikubwa ombea karama yako. Mizimu ikutoe kwenye mambo ya ndoa. Ombea karama ndiyo mambo yote. Lakini mtu kile unamwambia sasa hivi kama vile haelewi. Sasa jamani ndoa tena hivi wewe. Mwanaume kama huna chochote sana kudharau. Kiona ni kitu la Mungu ndani yako limetunda afu limeonyesha matunda haya hapa. Sana anarudi, anaanza kurudi. Dili sasa na karama yako. Umeelewa? Dili na nini? Dili na karama. Sisi leo karama imetufanya tumekuwa maarufu. Sio mwanamuziki, sio mwimbaji wa hip hop, sio mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni gospel. Apewe sifa mfalme. Hii gospel. Kuponya watu, kufungua wagonjwa, kutabiria watu, kufanya hivi. Vikija vita vinazimwa, vikija vita Mungu anavizima, vikija vita kwa sababu ninampigania, nimesimama. Hata nilikuwa jaribu kama Kilimanjaro ninabomoka mbele yangu pa, kwa sababu nimesimama kwa Mungu. Hata angegusa wapi shetani, Mungu hata angenisogeza jaribu gani alibomoa, nazidi kupaa. Atukuze mfalme Zumaridi. Songa. Songa. Sema amina. Songa, sema amina. Sema amina tena. Karama, karama ndiyo mpango mzima. Karama, na kinachozuia karama ni haya majina yenu yako kule chini. Atukuze mfalme Zumaridi.
Ni mamizimu yanakufanya uone kama ni mzigo. Naye nani alikudanganya kama ni mzigo? Mimi niliishiwa hata unga ndani, nanyonyesha Devi. Niliomba unga kwa jirani na nikaweka chumvi nikampa mwanangu Devi. Mimi nikala njaa siku 5 sijala, ya sita kupata chakula usiku tena ukoko. Lakini angalia leo, angalia leo watu naoishi nao na wanakula, lakini mwanzo nilikosa. Hata Devi nilishindwa kumlisha, hata Devi tu nilishindwa hata unga robo wa kumpa anywe uji. Lakini leo angalia sasa wanadamu nao nao hapa. Muone Mungu. Muone Mungu. Ukimheshimu anakuheshimu. Ukimheshimu anakubariki. Apewe sifa mtawala. Muheshimu Mungu. Heshimu alichokuwekea. Kipende alichokuwekea Zumaridi. Penda. Ombeni watumishi wa Baba, tutapata na hasira kali ya kwenda kumpiga shetani. Pambana, omba, kaa rohoni, vunja majina, madhabahu. Nimesema majina na nini? Madhabahu. Madhabahu ni sehemu ambayo inatolewa kafara. Kama jina lako la ukoo linatolewa kafara kwenye madhabahu ya shetani, likishatolewa kafara linapata nguvu ya wewe kushika huku hiyo jina, linakushika huku duniani, linashika biashara zako, karama yako, maisha yako, watoto wako. Madhabahu zinamwagiwa kule, zinamwaga, zinanenewa jina, linanenewa hiyo jina fulani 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 fulani, linanenewa. Sasa tunapiga kwa jina la Zumaridi. Amen. Manabii kaa rohoni. Manabii tunataka maono ya kunyooka hapa. Sio mtu mwenyewe umeona chini unataka tu useme hapa. Tunataka ono ambalo lina ujumbe. Na nisikia tu tena. Ono ambalo nini? Nikapiga nikapiga nikapiga. Nikapiga nikaenda nikapiga. Nikapiga hapa nikapiga. Nikaenda nikapiga. Tunaomba ono ambalo lina ujumbe wa kanisa. Tunataka maono ambayo yana ujumbe wa kanisa. Yaani ambayo yanatugusa. Sema amina, haleluya. Au sio Jumapili tuliwatoa hapa. Na wakurudi hapa. Sawa mjamu. Yaani utuletee maono yako hapo, haya ya kwako mwenyewe. Yanakuhusu wewe, wewe kama Zumaridi mtafute mwambie. Sio sasa mtumishi wa Bwana nikapiga, nikaenda tena hapa nikapiga kweli. Kipata ni ujumbe inalenga hawa. Na wenyewe wako makini watokaje hapa. Ukiangalia hivi yapo tu mamtu yamekaa. Yanasitaka ujumbe. Si ndio watoto wangu? Mungu si anasema? Sasa tuletee tena habari zingine hapa. Mtumishi wa Mungu, kaa rohoni upate ujumbe ambao unalenga nini? Kanisa au unalenga majina. Amina, haleluya. Unalenga nini? Wenda Mungu akakufunulia kuhusu majina. Tuletee. Akakufunulia kuhusu madhabahu, tuletee. Akakufunulia kuhusu watu walio kanisani hapa, tuletee. Sawa sawa, tumishi wa Mungu. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Sasa tunaelekea vitani. Tunaelekea vitani, watumishi wa Mungu. Naomba sasa tusimame, tuweke vizuri viti vyetu. Tuna nusu saa tu hapa. Baba. Imba. Baba. Imba tena.
Mizimu ya uchawi, mizimu ya uganga, mizimu ya uchawi, mizimu ya uganga, mizimu yote sogeza, mizimu ya masikini, mizimu ya kisimbe, mizimu ya majina, mizimu yote ya majina yote yasogeza hapa. Sogeza mizimu ya majina yote, mizimu ya majina, majina yako sogeza, majina ya watoto wako sogeza, sogeza madhabahu zote, madhabahu zote sogeza, kwa jina la ZumaridiNews wewe, madhabahu zote sogeza, sogeza madhabahu zote, majina yote sogeza, majina yote sogeza, majina yetu yote sogeza, majina ya watoto wetu sogeza, sogeza madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu za kuzenu zinazomwagiwa kafara, masadaka yote, masadaka na mizimu, masadaka yote sogeza, sogeza masadaka yote, masadaka, sogeza masadaka yote, masadaka sogeza, makafara yote sogeza, maagano yote sogeza, matambiko yote sogeza, laana za ukoo sogeza, ajali yote sogeza, ajali yote sogeza, magonjwa sogeza, magonjwa ya ukoo sogeza, ajali za mizimu sogeza, ajali za mizimu, adui wote sogeza, wanaoiomba mizimu kwa waganga, adui zako wote sogeza, wanaoiomba mizimu, wanaoiomba kwa waganga mizimu, wanaoiomba mizimu kwa waganga, wanaoiomba mizimu kwa waganga, wanaoiomba mizimu kwa waganga, wachawi wote, adui zako wote, wanaoiomba mizimu, madhabahu zote, kafara zinazomwagwa, kafara zinazomwagwa, kafara zinazomwagwa, kafara zinazomwagwa, maagano yaliyomwagwa, matambiko yote sogeza, kila kona sogeza, sogeza maadui zako, wanaokufuatia usogeze maadui zako wote, wote sogeza, jina la Mfalme ZumaridiNews, mizimu yote sogeza, maadui wako wote sogeza, sogeza maadui zako wote wanaokuangia, leta mizimu yako, sogeza moja, tatu, piga.
Sogeza lipua, kamata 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 wachawi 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 lipua, tembelea ungo, tembelea paka, tembelea nyoka, kanyaga wachawi, kanyaga wachawi, kanyaga wachawi, wachawi angani, wachawi angani, wachawi barabarani, kanyaga wachawi, kanyaga wachawi, kanyaga, kanyaga, wakuu wa giza, wakuu wa anga, kanyaga wote, kanyaga wote, takasa anga, takasa anga, takasa anga, takasa anga, takasa anga, kanyaga vikao, kanyaga vikao, kanyaga vikao, kanyaga maagano, kanyaga kafara, kanyaga maagano, kanyaga kafara, kafara za uchawi, kafara za uchawi, kafara za uchawi, maagano ya uchawi, maagano ya uchawi, maagano ya uchawi, kanyaga vikao, kanyaga vikao, kanyaga wachawi, kanyaga Makiwa, makafara, maagano, vuta madhabahu, vuta madhabahu, vuta, vuta. Madhabahu za mizimu, madhabahu za mizimu zinazomakiwa, makafara, vuta madhabahu, vuta, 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 vuta madhabahu zote, madhabahu zote za kishetani, za mamizimu, vuta madhabahu za koo zetu, vuta madhabahu Vunja uasi, roho ya uasi, roho ya daraja, roho ya daraja, roho ya uasi, roho ya uasi, mzimu wa uasi, mzimu wa uasi, roho ya maslahi, vunja, vunja, vunja maslahi, vunja uasi, vunja uasi, vunja, vunja, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, kujikinai, vunja, kujikinai, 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 kujikinai. Vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja majina, vunja majina yoyote, vunja, vunja kafara, vunja kafara, vunja kafara zinazomwagwa, zinazomwagwa, kafara za ajali, kafara za ajali, kafara za ajali, vunja kafara, vunja kafara, vunja magonjwa, vunja majina, vunja kafara, vunja, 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 vunja kwa hasira, vunja kwa hasira, vunja kwa hasira, vunja mizimu, achie karama, vunja mizimu, achie karama, vunja mizimu, tuachie, vunja mizimu, tuachie, wanangu zetu, vunja, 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 kanyaga majina yanayotuvuta, kanyaga majina.
Amen. Twashoka mhola pye. He Mungu, asante.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.